سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
Mazinge unaweza ukaa naye akaongea kitu cha kuchekesha. Yaani anapenda sana yale masiala masiala yale. Mkaa mnazungumza naye kimasiala, lakini sometimes kwenye masiala yake kuna jambo unaokota. Kwa hili jambo la hekima sana na busara. Hususan hasa kwenye subira na uvumilivu. Yaani kapitia makubwa zaidi yetu sisi. Yule mtu kafanya kazi kubwa sana. Fanya kazi japo na madhaifu yake ya kibinadamu, lakini kwa kazi kafanya kubwa sana. Mungu atamsamehe kwa yale anayopitia madogo madogo. Sisi sote tusingekuwa wahubiri bila kumsikia yeye. Yaani kuna njia fulani kaiboost nywi katufungua yani. Unaona kabisa hivi hivi hivi. Na unaweza kukuta umekaa hivi swali unaliona gumu gumu gumu. Ukamuuliza babu hili swali linakuwaje? Yeye akajibu kimasiala tu. Lakini kile kujibu kwake kuna njia unaipata. Kumbe funguo hapa wewe sasa unaondoka nalo. Tumakini sana.
Watu wanasema kwamba Sheikh Mazinge kwa ule ucheshi wake huwa inasaidia sana kujibu maswali hata magumu, lakini pia kuna baadhi hata kama akiulizwa swali hata kama hawezi kulijibu kwa muda huo, anaweza kajibu kwa ucheshi na watu wakalipokea kwamba amejibu vile.
Yani hii mjadala ni mbinu za kuzungumza. Mijadala ni mbinu za kuzungumza. Mazinge mbinu za kuzungumza anazo nyingi sana sana. Alafu huwa na mitego fulani hivi ambayo ya kukufunua wewe akili. Unaweza kukuta kitu unauliza swali lakini jibu ukalipata kutokana na lile jibu ambalo yeye alilokuuliza.
هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟